Coach, you're most welcome. Members of the media, fans need to hear from you the general preparation, overall preparation of Singida Black Stars ahead of tomorrow's game against Mashujaa.
Thank you very much. Good morning, everybody. As I say, always our preparation is a little bit short. We were play a tough game on Saturday, and today we'll try to prepare in the best way tomorrow game. I expected a very tough game. It's again a good team. We know them, and we'll see this afternoon if we can recover some players who are small injuries after the game the Saturday, and we are ready to give a battle for try to win the 3 points.
Okay. Maswali kwa mwalimu?
Coach Miguel, first of all, I'd like to congratulate you for the first win in NBC Premier League last week. You're going to play against the low block clubs. They always come at second team. How difficult is it going to be to unlock the low block marking as always they do when they play against these giants club?
Yeah, it's a good question. Eh? I repeat, Mashujaa is normally a very good team in defense. Eh? They show even they coming with confidence, they get a good result. It's true they play the first two games at home, but they conceded only one goal. And this season they add some good players in front. They make more dangerous. But we need to be clever tactically, to try to break the lines, to this low block they make, and they always try to catch the opponent in fast transitions. And we need to be ready, we need to work a little bit, but for our style of play, it's not the only team who play like that against us. We have experience and we know how we need to do to try to break this defensive block. But the key is to move the ball very quick and to find a space and make movements like we can get confused the opponent. But the most important is the quality of the players in the last, taking decision in the last 25 meters.
Okay. Second question?
Like refer to the previous match of NBC Premier League, we had several chances in the final side, but they could not make it to goals.
Or, yeah.
What about for tomorrow's match? Are they going to be vicious chances?
Me, I'm happy. Me, I'm happy to create the chances. Very happy, because if you create the chances, you play good football and you have more possibility to score goals. You can imagine if you created a little chances, it's almost impossible to score a goal. The goal will come in. Sometimes I say always, sometimes it's bad luck, sometimes it's bad decision, sometimes it's poor finishing for the players. But I'm trusting my player, I believe in my player, and I say we need to keep quiet, calm, and believe in themselves when we get situation. If you remember the last Saturday, we scored a very beautiful goal, because we talking, sometimes the player have some anxiety to score the goal. And when sometimes, like your journalist put emphasis in this, the player want to do better, and sometimes play again that. We need to be quiet, patient, and finishing. I say, don't try to kill the goalkeepers, just to put the ball in the net. And I confidence in that. But let me tell you something. Now, even NBC League, I see a lot of progress in the tactical size. The team, they play much better year by year. I think the coaches as well improve, and it's not easy. But we are confident we can score goals.
Last question. Okay.
Coach, what precaution do you take or will you take when you play against a team with a positive transition counter-attack? What precaution are you going to take?
This is to marking when we have the ball, to prevent the quick transition. Sometimes no make easy foul, they give possibility to get set pieces for the other team. But the key in this is to make a fast recovery in the ball when you lose the ball.
This is very important, and marking when we have the ball to prevent, don't get easy transition fast, and or some player there are free to make the counter attack.
Coach, lastly talk to the Singida Black Stars fans ahead of tomorrow's game.
It's always the same. We try to represent very well. I think the fans there are happy. Especially I asking always the player to have a big commitment to respect our fans, and they try to support us. And I hope from Singida to coming here is far. But we can't wait to play in Singida as well, to play for them. But they must be confident and support this group of players, because really they working very hard. They are very serious professionals, and they have this winning mentality. Like now we almost winning every single game, but sometimes football, you cannot win in always, but the most important is to be behind the team, and I think there are.
Okay, thank you, coach.
Thank you. Thank you.
Okay. Sauti kidogo.
Habari za asubuhi. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri toka tumemaliza mechi ya Kabingwa, tumejiandaa vizuri. Naamini katika mchezo wa kesho tutafanya vizuri. Tunaheshimu timu ya Mashujaa, ni timu nzuri na timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wengi tumecheza nao katika vilabu tofauti tofauti, lakini sisi kama sisi Singida Black Stars kwa upande wa wachezaji tumejiandaa vizuri na mbinu za mwalimu ambazo ameziweka ziko vizuri kabisa. Natumaini kesho tutaenda kufanya kazi iliyokuwa nzuri.
Sawa, maswali kwa mchezaji.
Hali ya morali ikoje kwa wachezaji? Mnakwenda kucheza na timu ambayo hajapoteza michezo mingi akiwa nyumbani, Mashujaa wengi kucheza na Singida. Morali yenu ikoje kuelekea kwenye mchezo huu?
Sisi morali yetu iko juu toka hata na sisi wenyewe kuna michezo ambayo imetoka ya kimataifa, ni michezo ambayo tumefanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tuna morali iliyokuwa juu kama wao hawajapoteza na sisi hatujapoteza. Mchezo wa kwanza tumefanikiwa, tumepata matokeo. Naamini katika mchezo wa kesho pia tutapambana ili tupate matokeo.
Masalanga amekwenda kukutana na mpinzani ambaye ana alama 4 kwenye ligi kuu ya NBC, nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nyinyi kama wachezaji mmeliona hii, mmeiona performance yao na mnazungumza nini labda kiujumla kuelekea mchezo huu?
Kama awali nilivyosema kwamba timu yao ni nzuri, timu ambayo ina wachezaji wazuri wanapambana, lakini pia na sisi tuko vizuri kwa sababu tumetoka katika michezo mikubwa ambayo tulikuwa tumetumia nguvu kubwa, na pia katika mchezo wa kesho pia na sisi tutatumia nguvu kubwa ili mradi na sisi tupate matokeo ili tuweze kupata pointi.
Swali la pili.
Kwanza kabisa sisi tunatambua nini jukumu ambalo liliokuwepo mbele yetu. Tunajua michezo yote itakuwa migumu, hakuna mchezo ambao utakuwa mrahisi. Kama awali nilivyosema kwamba tumetoka kucheza michezo migumu, lazima tupambane katika mchezo wote mgumu uwe mwepesi, lakini lazima tupambane ili mradi tupate alama tatu ili tusonge mbele katika malengo yetu tuliyojiwekea.
Sawa, swali la tatu kwa mchezaji. Swali la tatu, Masalanga, mnakwenda kucheza katika uwanja wa KMC Complex. Tunafahamu sio uwanja wenu rasmi wa nyumbani, lakini kwa sasa ni uwanja wenu wa nyumbani. Mnakwenda kucheza mbali na mashabiki wenu wa nyumbani. Wanatamani kusikia neno lolote kutoka kwako na labda mashabiki wenu pia waliopo hapa Dar es Salaam, nawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, katika hivi vilabu vyetu vya Tanzania tumekuwa na mashabiki ambao wanaongezeka siku baada ya siku. Kwa sisi kama sisi tumejiandaa vizuri na tunawakaribisha mashabiki wote ambao wanatusapoti na ambao wanaendelea kutusapoti ili kuja katika mchezo wetu wa kesho ili kuja kutusapoti ili tuweze kufanya vizuri. Na imani kubwa kwa mashabiki waliokuwepo katika mkoa huu wa Dar es Salaam